Hii ndiyo Morogoro Road. Ili mambo yaweze kwenda Morogoro Road hapo, unajua tumekuwa tuna mabasi mengi, naona makosta, ice kibao zinapita. Tuanzie hapa. Afande, tupe njia mwanangu. Hansi, nachokiona mi nahisi eneo hili linatutosha sana. Kwanza hapa kama ambavyo unaweza kuona tuna mabango yetu ya Sinemeka hapa UTV, umeona Azam 1, sehemu yetu ya kujinadi hapa kuuza vingamzi. Si unaona mpaka kule UTV nini, UFM, sehemu kubwa. Mimi nafikiri hawa raia tuwalete, watakapokuja hapa wavuke, tunao uwanja Azam TV wa kutosha. Tuingie hapa kwanza, wakiwashe, tupige jambo, alafu tuondoke moja kwa moja kuelekea wapi mwanangu? Ngoma Taifa hiyo, si ndio? Limeisha hilo. Poa. Leo ndo leo, leo kivumi na jasho. Haya, kama ambavyo nimekuambia tayari, wale ambao wako kwenye msafara wa kuondoka hapa kuelekea kwenye dimba la Benjamin Mkapa wapo tayari. Na sasa tupate kwanza vibe. Tuwasikie kabisa.
Napiga tano. Mwenzenu mimi shabiki wa Yanga, wakijipitisha napiga tano. Mwenzenu mimi shabiki wa Yanga, wakijipitisha napiga tano. Shabiki wa Yanga wakijipitisha
Tunapiga tano.
mwenzenu mimi shabiki wa Yanga, wakijipitisha wanapiga tano.
Haya, hilo ni vibe la hili ni tawi gani? Hili ni tawi gani?
Hii ni Yanga pamoja.
Yanga pamoja kutoka Mbezi. Hili ni Yanga la pamoja kutoka Mbezi mwisho. Kama ambavyo nilikwambia, hii ni Morogoro Road, unaweza ukaona ni njia ya Morogoro Road ambayo yani, na hapa ndipo palipo Azam TV makao makuu. Kwa hiyo njia yao ni hapa, wananyosha wanaenda katika dimba la Benjamin Mkapa tayari kwa kumnyoa mtu. Sasa tusipoteze muda wanangu, Gusa
achia twende kwao.
Na mimi nasema hivi,
Gusa achia twende robo finali.
Na mimi nasema hivi wanangu, nasema hivi, gusa achia. Sasa twende kwenye magari. Tukiingia kwenye magari tukaguse kwenda Taifa, tukapiga story. Hebu ungana na mimi. Naam, kama kawaida, kama ambavyo nilikuambia, sasa tumeingia kwenye gari ili tuweze kupata mawili matatu na mashabiki wetu ambao wanaelekea kule kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Bwana, mko sawa sawa? Tuko sawa. Mkiwasha tusikie. Mko sawa sawa? Mko sawa eh? Mambo vipi?
Fresh, inakuwaje?
Safi, niambie, hatua ya robo finali ipo au mnaenda kwa kusuasua?
Hatusuisui, ndo maana tunagusa na kuachia kwenda robo finali. Umeona eh?
Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Nimeona wewe una vibe sana.
Ah, kabisa.
Niambie.
Ndio. Bwana, mechi ya leo ni mechi ya maamuzi.
Sawa sawa.
Na inapokuja swala la maamuzi unajua kabisa Yanga tulivyo.
Ndio.
Yaani na hakika wale majamaa wanaanza kufa kuanzia goli mbili.
Una uhakika?
Kabisa, kabisa. Alafu kitu kingine Tunaenda kumaliza mechi mapema.
Ndio.
Kipindi cha kwanza tu. Yaani cha kwanza watu wanafanyaje? Wanakufa. Mimi sio naweza nikatabiri hadi magoli anafungana nani? Pacome na goli lake, Aziz Ki na goli lake. Sawa? Naongeza na goli la tatu.
Nani?
Mzize.
Huyu jamaa bwana huyu watamtafuta huyu. Baada ya dakika 90 mambo yakiwa kweli, wote kama Watanzania tusema inshallah tunawaombea dua ili aweze kuwa. Ili tuje kutafutana tumuulize hivi ilikuwaje mpaka ukatabiri hivi? Bwana, mambo vipi?
Mambo vipi sasa?
Niambie.
Kama kawa.
Muhimu.
Muhimu sana. Yaani uhakika. Yaani haipingwi wala haikatai. Haikatai akatoksi, yani ni noma sana.
Mwanangu nakuona yani umetoka na jasho.
Ili jasho la uchungu.
Utaweza dakika
la uchungu. Naweza la uchungu. Mimi nienda mechi nyingi zote nafungwa, nafungwa Yanga kutoka mechi ya Tabora, Azam, nafungwa na nini, naenda uwanjani nafungwa na Hilali, nafungwa yani timu imefungwa mimi zote yani unaumia sana, nimeumia. Lakini Gusa acheni ende kwao.
Kwa hiyo leo?
Kocha Almovic said, Jerman machine! Jerman machine!
Bwana.
Safi bwana, mambo vipi? Kwema. Mechi ya leo wale Waarabu tunaenda kuwauliza wametufungaje kwao? Wametufungaje kwao? Sasa hapa ni kwa Mkapa. Hii ni Tanzania. Mimi nawaombea mashabiki wa Simba na Yanga, tuungane tuwe kitu hiki, timu mbili zote zikienda robo finali, huo yani hiyo ni heshima kubwa sana kwa taifa letu. Kwanza nchi yetu inaheshimika sasa hivi, wachezaji wa nje za nje huko wanatamani kuja kuchezea kwetu. Kwa hiyo leo hii Waarabu tunawauliza maswali, wametufungaje kwao?
Bwana, jamaa wanasema Yanga hii unaifungaje? Nami nasema niliache gari. Mwanangu nataka kutia neno.
Tantie neno. Angalizo kwanza mpaka sasa hivi. Angalizo mpaka sasa hivi Ibrahim Bacca ashatangaza kufunga mipaka. Hamna yote anayetoka wala kuingia. Alafu baada ya hapo tunamuua Mwarabu. Tukishamuua Mwarabu tunamzika makumbusho. Mazishi asimamia Mwamnyeto, asimamia mazishi kule makumbusho. Oa Mwarabu atoki leo.
Bwana anasema atoki mtu. Mimi ngoja kwanza nishuke nikachukue gari nyingine ili nao niwasikie wanasemaje. Leo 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 leo
kivumbi na jasho leo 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 kivumbi na jasho leo.
Ukisikia wana Yanga wanakuambia leo ndio leo katika ardhi ya Tanzania, basi ujue kweli ni kivumbi na jasho.
Mambo poa kabisa.
Naona umeamua kutinga uzi na unaenda uwanjani.
Nakwambia leo Mwarabu atoki pale, Mwarabu atoki. Mwarabu leo atoki, Mwarabu atoki. Leo lazima Mwarabu apigwe, apigwe, apigwe kweli kweli yani.
Watu lazima wakiwashe.
Lazima tukiwashe, hii inaitwa gusa achia, twende robo finali.
Mambo vipi?
Safi sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Mary.
Mrembo mzuri, umeamua kuacha shughuli zako unaenda kwenye jukumu la kimataifa. Niambie umejiandaaje?
Nimejiandaa kupata ushindi, tena ushindi mkubwa. Yani leo.
We mrembo. Haya bwana, puliza kwanza. Puliza, puliza, puliza. Puliza, puliza.
Puliza bwana, mimi siwezi hivyo.
Hicho bwana kipulizo hicho utakipenda baada ya dakika 90. Mwarabu kaishanyolewa katika dimba la taifa. Bwana,
Safi, mambo.
Uko poa?
Niko poa.
Umejiandaaje?
Nimejiandaa vizuri kusherehekea ushindi. Mwarabu anakufa leo mapema sana, anakufa Mwarabu leo mapema.
Wewe unataka kuniambia kipindi cha kwanza tunamaliza?
Ana mapema uwanja nyumbani, anakufa mapema sana Mwarabu leo. Yanga anashinda, anaingia robo finali leo. Tunaamini Yanga anaingia robo finali leo kwa kishindo. Nachukua nafasi ya 5 kwenye linki za FIFA.
Bwana, mimi nasema hivi, mmeyasikia. Sisi hatuna mambo mengi, wenyewe wanakuambia kwa Mwarabu, huo Mwarabu leo anakufa mapema. Sasa nasema hivi basi, tutakwenda kuyajua yote kwa yote mbele ya safari. Haya bwana, mimi ni Beautiful Kanyigo Sports @kalugira, nilikuwa naye Hans ambaye yeye ndo alikuwa kamera wangu kuhakikisha kwamba anakuletea hivi ambavyo unaweza kuviona. Tunasema hivi, sisi wote ni Watanzania, tunawatakia ushindi Yanga Afrika.